Kwa majina naitwa Xaveri Tobias Chua, ni mwandaaji wa Arusha Night Run. Mbio yetu inaitwa Arusha Night Run ambayo itafanyika tarehe 4 Disemba, siku ya Ijumaa, saa 2 usiku, ikiwa inaanzia maeneo ya Kokoriko Annex, zamani walipita Triple A, kuelekea Ngaramtoni. Mbio yetu itakuwa na urefu wa kilomita 15. Kwa hiyo tukitokea Triple A pale Kokoriko Annex tutageuzia pale maeneo ya Texas ambapo itakuwa ni kilomita 7.5 na kurudi tena Triple A. Nia na dhumuni la mbio hii ni kwa wale watu ambao mchana hawapati muda wa mazoezi na usiku ndo wanapata muda wa kuweza kufanya mazoezi, na pia ni kama bonanza, kutakuwa kuna mambo mengi ambayo ni ya burudani. Kwa hiyo itakuwa nafasi nzuri pia kwa watu kupata burudani. Wana michezo wamepokea vizuri. Kwanza kukimbia usiku hali ya hewa inakuwa nzuri sana, alafu pia ni kitu cha pekee, na pia kwa sababu tulihakikisha usalama wa barabarani, kwa sababu RTO mwenyewe atakuwepo anakimbia, mkuu wa wilaya ndo mgeni rasmi atakuwepo anakimbia, na kama mnavyofahamu Arusha yetu imeendelea barabarani, taa zinawaka kuanzia Triple A pale ambapo ni Kokoriko tunakoanzia mpaka Ngaramtoni. Kwa hiyo usalama ni wa uhakika. Kwa hiyo wamekuwa wamevutiwa zaidi na kuona kwamba wajaribu mbio hii ya usiku na waone kitu tofauti. Sisi tumeona kwa nchi za wenzetu wanakimbia usiku, na hizo mbio za usiku zimekuwa zina ushabiki mkubwa sana kwa huko kwa wenzetu na mashabiki wetu, na hasa sisi pia wenyewe kwa sababu ni wakimbiaji, tumekuwa tukiwaza kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tuka introduce hilo jambo ambalo ni la kipekee. Sasa tukaona ngoja sisi tuanzishe, na pia tulivyoanzisha tumekuwa tumepewa support nyingi ya vyombo vya habari, tumepewa support nyingi za viongozi wa chama cha riadha na serikali yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona kwamba ni jambo ambalo hatujakosea kujaribu na tunaamini tutafanikiwa kwa asilimia zote.
Akilie Gyubi ni mwandaaji pia wa Arusha Night Run. Mbali na kukimbia, kutakuwa kuna huduma za afya. Kutakuwa na huduma ya kuchangia damu salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya kina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5, tukiunga kampeni yenye kauli mbiu ya tuwavushe salama. Vile vile tutakuwa na mradi wa Tupange Pamoja ambao wao watakuwepo kwa ajili ya kutoa elimu ya afya ya uzazi, kutoa huduma rafiki kwa vijana, elimu ya makuzi kwa vijana na huduma nyingine nyingi. Kiafya, ukimbiaji wa usiku, kwanza akili ya mtu inakuwa imetulia. Asubuhi mtu anakuwa anaharakisha labda aende kazini, lakini yani ile misuli, kila kitu, peace of mind inakuwepo.
Sasa kinachofuata sasa nadhani ni kuhakikisha Chuwa anapata vibali vyote, kuhakikisha mashindano haya yanafanikishwa. Vile vile tutayaandikia mashirika yote yaliyoko ndani ya jiji la Arusha, mashirika ya Umoja wa Mataifa yaliyoko ndani ya jiji la Arusha, mashirika yetu hapa ni makao makuu ya East Africa, tutawaandikia kwamba tunaomba waende wakajirejista kwenye hizi mbio za usiku ili tushirikiane nao pamoja kuona maendeleo ya usiku ndani ya jiji letu la Arusha ambayo ni kioo cha, tutakuwa ni kioo cha Tanzania nzima. Kwa hiyo vile vile tungeomba mabenki yote, mabenki yaliyoko ndani ya jiji la Arusha, viwanda vikubwa vyote viwahamasishe wafanyakazi wao, kwa sababu usiku watu wana, mchana kutwa watu wanafanya kazi, hamna hata recreation entertainment. Sasa recreation entertainment sio pombe. Twende recreation entertainment, tunakwenda kwenye sports activities ambazo Bwana Chuwa na dokta wameshazibuni ndani ya jiji letu la Arusha, na tutahakikisha ili tunawasimamia na kuwasaidia kwamba hili jambo wanaweza kalifanya sio Arusha tu, kwa sababu wameshakuwa registered, wanaweza kaenda wakalifanya Tanzania nzima, wakapita Moshi, wakapita Dodoma, wakaenda Dodoma, tukafanya night run ya Dodoma. Sasa tunataka tuwaonyeshe kwamba tuanze Arusha, lifanyike kwa ufanisi mkubwa, afu baadaye waende Tanzania nzima.